Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora, jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bwana kufunguka mazito kuhusiana na haya ambayo amekuwa kitrend kwa mitandao ya kijamii kumhusu bwana mkubwa Diamond, kwamba na pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakihusika katika swala zima la ile list ambayo imekuwa ikitajwa kutoka na msanii P Diddy wa Marekani, ambapo kiukweli rumors na trending zimekuwa nyingi sana kutoka kijamii. Sasa bidada Gigy Money bwana amepata wasaa kulizungumzia hili swala, na yeye pia kwa namna moja au nyingine amezungumza yake. Kwanza kabisa amezungumza kusema kwamba ukweli kwa upande wake yeye kama mwanamke hawezi kukaa ndani ya siku mbili au tatu bila kufanya mapenzi na mwanaume yeyote yule, kwa maana kwamba kitu ambacho amewakumbusha baadhi ya mashabiki ni kwamba ndoa yake ya kwanza ambapo amegombana na bwana mkubwa Mojay ndio ilikuwa ndoa yake ya kwanza, ambapo Gigy Money amezungumza kusema kwamba wakati amegombana na baby boy wake Mojay bana alishakukaa wiki moja bila kuingiliana na mwanaume yoyote, kwa maana kwamba hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza tokea ameanza kujua masuala ya mapenzi, kwa maana kwamba miongoni mwa mambo ambayo Gigy Money bana amekuwa akiyapenda zaidi ni masuala ya kuseksi, kwa maana kwamba mapenzi amekuwa akiyapenda kweli kweli. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Gigy Money juu hiki ambacho imekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa jamii baada ya kuzungumza kusema kwamba hawezi kukaa muda mrefu bila kuingiliana na mwanaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, bidada Gigy Money amepata wasaa kulizungumzia hili swala na kusema kwamba kuhusu hili ambalo limekuwa likitrend kwa mitandao ya kijamii kumhusu bwana mkubwa Diamond, yeye bana hawezi kuliamini kwa sababu miongoni mwa wanaume ambao walikuwa wakimtaka pia kinyume na maumbile ni bwana mkubwa Diamond. Sasa kama angekuwa kweli Diamond anaingiliwa, basi ingekuwa ngumu sana yeye kumtaka Gigy Money kinyume na maumbile. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza mengi kusema kwamba Gigy Money bana, hiki ambacho amekizungumza ni kama vile kutafuta tu namna ya kuweza kujirudisha kwa bwana mkubwa Diamond, kwa sababu hivi sasa bana Diamond amekuwa akirushiwa sana maneno kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na haya ambayo amekuwa akitrend kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao tayari P Diddy ameshapita nao. Sasa kwa hiki kitendo ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money kumtetea bwana mkubwa Diamond, imeonekana tu kwamba huenda anataka kujirudisha kwa mzee Diamond, lakini kweli kwamba hizi ambazo zimekuwa zikitrend, ambapo mashabiki wengi wamezungumza kuhusu kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanahusika kabisa kwa namna moja au nyingine kwa hiki ambacho kimeonekana, kwa sababu kumekuwa kuna interview ambayo imekuwa ikitembea sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond alizungumza kusema kwamba wameenda kwa P Diddy lakini hakuwahi kufanya chochote kile na mzee mzima P Diddy. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba yale ambayo yafanya yeye na P Diddy hakustahili kupostiwa kwa mitandao ya kijamii, ndio maana hakuweza kupost. Sasa hii kauli kiukweli imekuwa ikimponza bwana mkubwa Diamond maeneo mbalimbali, kwa baadhi ya mashabiki wamekuwa kila wakiwaza hii kauli ya bwana mkubwa Diamond, dhahiri sheria kwamba amekuwa akizungumza kusema kwamba Diamond bwana anahusika kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likiwachanganya watu wengi sana na watu kuzua mijadala mingi sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii kumuonesha bwana mkubwa Diamond na mada Gigy Money kuonekana kwamba kama vile akimtetea bwana mkubwa Diamond na kuzungumza kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli wamekuwa wakimuomba mara nyingi sana masuala ya kinyume na maumbile, na ndipo hapo ambapo yeye alitengeneza mazingira ya kugombana na Diamond kwa hiko ambacho kimeonekana. Kwa hivi sasa bana, duniani kwa ujumla kumekuwa kama vile kumeingiliwa na wimbi la masuala la kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, ndio maana mambo yamekuwa mengi sana kuhusiana na hiki ambacho imekuwa kitrend ambacho amekianzisha bwana mkubwa P Diddy ambaye ni msanii all the way from Marekani, lakini pia ni legend wa muziki wa miondoko hip hop huko Marekani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu haya ambayo amekuwa yakianza kwa bwana mkubwa P Diddy, ambapo serikali juzi kati hivi ilienda nyumbani kwa P Diddy na kukuta vilainishi zaidi ya chupa 1000, ambapo walikuwa wakijiuliza swali, kwa nini P Diddy amekuwa na hivi vilainishi vya zaidi ya chupa 1000, alikuwa akifanyia nini? Kwa hiyo dhahiri kwamba imeonekana kwamba kumbe P Diddy bwana, huu mchezo alianza muda mrefu sana, na baadhi ya watu walitaja top list ya baadhi ya wasanii ambao wamekuwa karibu sana na bwana mkubwa P Diddy, na kuonekana kwamba haya mambo bwana P Diddy amekuwa akiyafanya. Kwa baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba ni masuala kweli ambayo amekuwa akitrend, lakini hakuna mtu ambaye mwenye uhakika juu ya hiko. Dhahiri kwamba mamlaka husika pamoja na polisi wa huko Marekani wanaweza akatoa tamko rasmi juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea, kama vile ilivyofanyika kwa bwana mkubwa R. Kelly, kuonekana kwamba alikuwa na unyanyasaji wa masuala ya kingono. Kwa hiyo kama ikitokea kwamba hizi taarifa tayari zimetangazwa, basi watu wengi watafahamu kuhusiana na hiki, lakini mpaka sasa bana hakuna yoyote yule ambaye anafahamu ukweli juu ya hiki. Lakini P Diddy mpaka sasa hivi inavyodaiwa kwamba ameshikiliwa na jeshi la polisi na tayari wapo mbioni kumpeleka mahakamani kujibu mashtaka yake juu ya hiki ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kumhusu bwana mkubwa P Diddy. Sasa wewe kama mdau na mpenzi Wa masuala ya mziki bana, una nini cha kuzungumza juu ya hiki? Unadhani kwamba kwa ile kauli ambayo amezungumza mwanadada Gigy Money kama vile kumtetea bwana mkubwa Diamond, unahisi kwamba ni kweli Diamond astahili kuingia kwenye hii list ya baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakihusishwa katika swala zima la kutoka na bwana mkubwa P Diddy juu ya ambaye amekuwa akiendelea kutrend? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section utuambie kwamba nini ambacho naamini kumhusu bwana mkubwa Diamond. Unaungana na mwanadada Gigy Money kumdefend bwana mkubwa Diamond au unaungana na wale ambao wanamhusisha Diamond pia kuwa miongoni mwa wasanii ambao walishakutana na bwana mkubwa P Diddy na yale ambayo amekuwa akifanyika bwana mkubwa P Diddy naye pia yamemuhusu? Drop ya comment hapo chini kama tulivyokuambia hapo, tutapatana na video. I hope mmeenjoy ndofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kama kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.